Kwa mara nyingine tena, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza waziwazi na kuikejeli serikali ya Rais Ruto kwa kile alichokitaja kama kutowasikiza wananchi pamoja na kuzidisha mizigo mizito ya gharama ya maisha inayotokana na kutozwa kwa kodi ya viwango vya juu.
Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate, mlisikia mashtaka ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya, hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla Amerika waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea, lakini hakuna mtu nasikiza. I asked the president, his deputy, and the rest of those in government, let us listen to the people. Hawa wananchi tusiwatoze kodi zaidi. Already they are overburdened. Na hiyo maneno nimesikia inataka kuletwa bunge, tafadhali msikubali. Don't allow it. Murakienda nginya gwitia thakame.
Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la AIPCA Kangari katika eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, Gachagua alikejeli maafisa wa serikali hususan rais na naibu wake, akisema kwamba matukio ya Embu na ya hivi majuzi zaidi kule Murang'a ndiyo taswira kamili ya hisia za wananchi mashinani, akizidi kwa kusema kuwa wananchi wa Mlima Kenya wameshamjua Rais Ruto na hivyo akasema kuwa hawana budi ila kuchukua hatua zifaazo ili kukabiliana naye katika siasa.
Rais wetu William Ruto, rafiki yangu, alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu wa aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Hii maneno ilikuwa hebu juzi, hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo, si iko namna hiyo? That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima, utapata shida kwa hii mlima. I told him, nikamwambia hii watu mimi nawajua, mimi ni mzee, I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Cerelac.
Isitoshe, Gachagua alisisitiza kuwa maongezi yanaendelea kati yake na viongozi wengine na hivyo akasema kuwa watabuni chama imara cha kisiasa kufikia Januari mwakani, lengo likiwa ni kuutoa uongozi wa taifa katika uchaguzi ujao mwaka wa 2027.
Naendelea kuongea na watu, viongozi wetu wa kanisa tunaongea, Wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana.
Gachagua alikuwa ameambatana na viongozi mbalimbali akiwemo seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, seneta wa Kirinyaga Kamau Murango, seneta wa Nyandarua John Methu, mbunge wa Kigumo Joseph Munyoro, miongoni mwa viongozi wengine, na ambao kwa pamoja walikejeli wabunge ambao hapo awali walisifia na kupigia debe mkataba wa kampuni ya Adani, wakisema kwamba hawa ni wasaliti wakubwa kwa wananchi.
Wewe ukifikiria mtu amesema auze airport miaka 30, alafu apeane title ya airport ikakope loan, na yule jamaa asipolipa hiyo loan, title tutaipataje? Hiyo title si imeenda? Kwa hivyo mimi nauliza, tafadhali, kama Riggy G ulipigwa kwa sababu ya kusema vitu kama Adani deals hutaki, vitu kama SHA na SHIF hazifanyi kazi, ubomoaji wa Nairobi haufai, na koti za Nairobi za judiciary zimesema wale walipomolewa walipwe. Mimi nasema basi walio kuonyeshea kidole basi walikuwa hawajajua ukweli.
Nataka kuuliza kwa heshima chama chetu cha UDA. Nimekuwa pale katika Citizen on Thursday with a few members including Professor Tom Ojienda on Daybreak na Nelson Koech. Ati wao wanasema sisi kama wabunge, hata kama mwananchi anatuambia tupige kura kwa namna ama kwa njia itakayomfaidi mwananchi, ati kama chama kinasema tupige kura kivingine, ati tufuate chama, tusifuate wananchi.
Their conscience has always been telling them Adani is not good, but they cannot say anything contrary against the president. But for us, we have chosen to tell the president the truth. By time ataona sisi ndio tunaongea ukweli. Na sisi tunasema tutaunga mkono ili inasaidia raia. Anything that is going against the people, we will say no during the day. We won't hide and we will stand tuonekane tunatetea raia.
Aidha, seneta wa Nyandarua John Methu alieleza kuwa watu wa Mlima Kenya wangali wako nyuma ya Gachagua na kueleza kwamba kuna mipango kabambe iliyopo ya kutoa kiti cha urais katika uchaguzi ujao na kumsifia Gachagua kwa kukataa kuchukua hongo ili kuwasaliti wananchi.
In the culture of the people from Mount Kenya, kwa ile ceremony yote sisi kama watu wa Mount Kenya tunakuanga naye, the most solemn ceremony that we ever have is a funeral. Kwa mazishi watu wanakuanga na heshima, hata kama mtu anaambiwa amefanya kitu mbaya namna gani, watu wananyamaza, wanakusikiza, unasema maneno yako, unaenda nyumbani. Hata kama inashukiwa wewe ndio ulikataa kuangalia hii mtu mwenye amekufa mpaka akakufa, ikifika wakati ya mazishi tunakusikiza na unaenda nyumbani. Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali hawawezi sikiza hata ujumbe yako ya condolences, ujue mambo yako kaput, mambo yako kuisha, mambo yako kuisha, na mambo yako kuisha na kuisha na kuisha kabisa. Lazima urudi step kama hata si 10, kama 20 ama 25 nyuma, uangalie ni wapi ndio ulipotelea, kwa sababu hiyo nguvu ambayo William Ruto anatumia ya kutoa Rigathi Gachagua kwa kiti, ya kutoa Joe Nyutu kwa kiti, ya kutoa Karungo Thang'wa kwa kiti, ya kutoa Senator Methu kwa kiti, hiyo nguvu hapana yake. Sisi ndio tulipigia yeye kura. Ninyi.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.